Miongoni mwa habari tulizonazo hapa studio ni pamoja na ofisi mpya ya NETC yaendelea kujengwa kwa kasi zaidi. Kambi la vijana kufanyika Alikachenje Makanya mwaka huu 2022. Mahubiri ya hadhara yafanyika kwa vituo 21 yakifanywa na kikundi cha Train Them to Fish. Kundi hilo la Train Them to Fish kutoka nchini Uingereza na Marekani latoa huduma za afya bure katika dispensari ya Makanya. Habari kamili. Ofisi mpya na za kisasa ndani ya jimbo dogo la kaskazini mashariki mwa Tanzania zaendelea kujengwa kwa kasi zaidi, ikiwa sasa ni hatua ya kumimina jamvi au hadiko kitaalamu na hatimaye kuendelea na kupandisha nguzo. Hayo yamesemwa na fundi mkuu wa ujenzi wa ofisi hizo Bwana Samuel Godfrey.
Napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyotuongoza hadi kufikia katika jengo letu hili, hadi kufikia katika hatua sasa hivi tuko katika hatua ya kupanga hadiko na kuendelea kusuka chuma. Awali ya yote nipende kuwashukuru sana viongozi wetu wa conference, lakini pia washiriki wetu kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya kazi hii ya Mungu. Baada ya hadiko tukishamimina jamvi kwenda juu kumimina nguzo ni kitu rahisi, sio kama chini. Tunaweza tukaenda kwa spidi zaidi kutokana pia na hela ambayo tunaweza tukawa nayo. Maana siku zote kazi inafanyika kutokana inaenda kwa spidi labda kutokana na pesa ambayo tuliko nayo. Kwanza kumimina nguzo, hatuwezi mimina nguzo. Nguzo tukishamimina nguzo lazima kisheria na kanuni inatakiwa siku 21 iendelee kumwagiwa maji. Kwa hiyo ndani ya siku 21 tukishamaliza kumimina zile nguzo, siku 21 nguzo inatakiwa iwe inakunywa maji. Baada ya hapo sasa ndio tunafunga shuttering ya nani kutafuta floor ya kwanza.
Kambi la vijana katika konferensi ya kaskazini mashariki mwa Tanzania mwaka huu litafanyika ndani ya eneo la Alkachenje huko Makanya badala ya Kokoa kama ilivyozoeleka. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa idara hiyo ya vijana Mchungaji John Kimbute wakati akiwaalika vijana kuhudhuria katika kambi hilo la kihistoria ndani ya konferensi ya NETC.
Nitumie nafasi hii kuwakaribisha kama wana North East Tanzania Conference, maalum kabisa idara ya huduma za vijana, kwa ajili ya kambi ambalo limekaribia sasa, kama limebakisha tu majuma mawili na juma la tatu tutakuwa kambini kule Alikachenje. Kama ambavyo tumetangaza na kutoa barua kwa makanisa, kambi la mwaka huu litakuwa tarehe 28 mwezi wa 7 mpaka tarehe 6 mwezi wa 8 kulingana na mihula ambayo ilibadilika ya Wizara ya Elimu, ili kuweza kuwapata vijana wetu wa sekondari, lakini vile vile vijana wa shule za msingi. Wengi wamekuwa na wasiwasi kwamba mbona tarehe 28 na 29 ndipo wanafunga shule, lakini hii tumeizoea tu kwamba kila wakati wanapofunga shule siku ya Ijumaa ni rahisi Alhamisi watu kupewa ruhusa, wakizungumza vizuri na wakuu wa shule, maana watakuwa wamemaliza masomo, watakuwa wamemaliza mitihani, kwa hiyo ni rahisi kuondoka na kwenda kambini. Kambi la mwaka huu kama ambavyo tumekwisha kusema linafanyika Alikachenje, eneo la Makanya, na ni vizuri vijana wakati mwingine kubadilisha mazingira. Tunalo eneo letu la Kwakoa, ni kweli, lakini haina maana kwamba kwa sababu tuna eneo letu tutakuwa tunafanyia hapo wakati wote. Kwa vijana wanapenda kubadilisha mazingira, na safari hii tutakuwa kule Alikachenje barabarani kabisa. Nina imani kwamba litakuwa kambi la pekee sana, na ninakusihi wewe kama ni mzazi, kama ni kijana, usije ukakosa kambi hili, maana hatujawahi kufanya kambi la namna hii. Lakini wengine wamekuwa wakiuliza kwamba sasa pale ni shuleni, ni chuoni, je, tutakuwa tunalala kwenye mahema au tutakuwa tunalala kwenye mabweni? Sasa nipende kuweka wazi leo hii tu Ndipo nimetoka pale Alkachenje nikiwa najaribu habari ya maji na mambo kadhaa. Kwanza tunashukuru mkuu wa chuo na shule ametupatia vyoo, tutakuwa tunatumia vyoo vya chuo na vyoo vya shule, na vile vile tutakuwa tunatumia baadhi ya madarasa na baadhi ya mabweni kwa ajili ya kumsafishia mkuu wa shule na chuo kwa ajili ya mikutano mingine inayokuja mbele ya kwake binafsi, chuo ambacho kinakaribia kuanza. Kwa hiyo kwa wale ambao wamekosa mahema kabisa, watakuwa na uwezekano bado waeleze mapema ili tujue kwamba tunaomba vyumba vingapi kwa ajili ya kulala ndani. Kwa hiyo hema lisije likakuzuia kwamba hasa nitalala wapi, lakini vile vile hata wenye mahema bado kuna uwezekano tutafanya utaratibu ili waweze kusimika mahema yao ndani ya vyumba kwa ajili ya kukinga na baridi na kila kitu. Tutakachozingatia sana ni usafi. Tunatazamia vijana wawe wengi kuliko wakati mwingine wote, kwa sababu ni barabarani kabisa. Watu wa Same, Makanya wanaweza wakaenda kwa nishani tu ya hiking wakafika kambini milima ya Upare. Watu wa Moshi wanashuka barabarani tu, watu wa Tanga, watu wa Lushoto, maana ni barabarani, ni barabara kuu. Kwa hiyo ni rahisi hata kwa gharama, kwa sababu mabasi sio kwamba yatadiverge kwenda kwa koa wapi, kishuka tu barabarani hapo ameshafika kwenye eneo la kambi. Lakini masomo vile vile ni tofauti kabisa na wakati mwingine. Sasa hivi nishani kadhaa zimeshaandaliwa kwa Kiswahili, masomo kadhaa, malezi kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo utakapokosa kwa kweli utakuwa umepata hasara kubwa kuliko makambi mengine yote. Kwa hiyo kwa ujumla, kama kiongozi, mchungaji na mkurugenzi wa vijana kwa North Tanzania Conference, ninakukaribisha sana kuwepo kwa kambi hili. Lakini habari njema ni hii, mkuu wa shule mwenyewe tu kwa kuona tunavyoandaa ameomba kubatizwa. Kwa hiyo litageuka vile vile kuwa ni kambi la kiuinjilisti, na pembeni kuna watu wanaokaa hapo, japo sio wengi wafugaji, lakini vile vile wanaweza wakawa wamesikia habari njema ya wokovu. Habari ya kuni haziko nyingi sana, ziko chache, lakini pembeni hapo tu watu wanauza kuni na nini, na mzigo mmoja inafika 500, 1000, inategemea unataka kuni za namna gani. Lakini usisahau kuja na vyombo vya maji, kwa sababu tutatumia vyoo vya kuflash na nini, na usafi ni wa muhimu sana. Bwana akubariki na karibu sana katika kambi la mwaka huu 2022.
Makundi ya watu wameendelea kuyatoa maisha yao kwa Kristo katika mikutano ya hadhara inayoendelea katika baadhi ya maeneo ndani ya konferensi ya NETC. Mikutano hiyo ikiendeshwa na wageni kutoka nchi ya Marekani na Uingereza wajulikanao kwa jina la Train Them to Fish, sambamba na utoaji wa huduma za kiafya bure kabisa katika dispensari ya Makanya wilayani Same. Katibu mkuu wa konferensi ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Philbert Mwanga, na mchungaji wa mtaa wa Kisima, Mchungaji Frank Msangi, wanatoa maelezo zaidi.
Kwa majina naitwa Mchungaji Philbert Mwanga, ni katibu mkuu wa North East Tanzania Conference. Tunayo mikutano mikubwa sana ambayo inafanyika katika wilaya hii ya Same, tukiwa na vituo zaidi ya 20. Vituo vitatu vikiwa katika maeneo ya Masaini kule, lakini pia katika maeneo ya Hedaru kuna vituo pale Makanya, kuna vituo vingine hapa Same mjini na kule Suji. Tunao wageni ambao wametoka katika nchi ya Uingereza pamoja na Marekani wanaojulikana kama Train Them to Fish. Watu hao wamekuja kwa makusudi ya kusupport kazi ya uinjilisti katika jimbo letu hili, na sasa wanamaliza, ni wiki ya kwanza inakamilika leo, wataendelea na wiki nyingine ya mwisho tarehe 23 watakapokuwa wanahitimisha. Wametusaidia katika huduma mbalimbali za afya katika kituo kile cha Makanya, wakitoa huduma bure kwa wananchi kupima, wakiwa na madaktari bingwa pamoja na madaktari wa kwetu hapa Tanzania, wakifanya kazi kwa pamoja, lakini wakati wakifanya kazi ya umishonari katika kazi ya uinjilisti jioni katika vituo mbalimbali.
Mimi kwa jina ni Danieli Fadhili Mdima, ndiye mganga mkuu katika kituo hiki cha zahanati ya Makanya SDA. Zahanati hii iko katika eneo la Makanya, wilaya ya Same, na inatoa huduma mbalimbali, hasa huduma za wagonjwa wa nje.
Tunao wataalamu wa kutosha wenye sifa zinazotakiwa. Lakini pia tunashukuru kwamba tuna ugeni sasa hivi, ugeni ambao unatokea Marekani, wamekuja kutoa huduma ya uinjilisti kwenye kuhubiri kule, lakini pia asubuhi kabla hawajaenda kuhubiri, tuko nao hapa wanaendelea kutoa huduma kwa msaada. Kwa hiyo wanapotoa huduma hii kipindi chote cha wiki 2 hiki watakuwa wanahudumia wagonjwa bure, wamegharimikia gharama zao zote. Kwa hiyo watu wanaendelea kubarikiwa na watu wanaendelea kubarikiwa pia kiroho kwa kupata neno la Mungu kwenye mkutano saa za jioni. Kwa hiyo wahudumu hao wakimaliza saa za mchana hapa, jioni wanaelekea kwenye uwanja wa mkutano kwa ajili ya kutoa neno la Mungu, watu waweze kumuona Yesu kupitia katika neno hilo, waweze kubarikiwa na kuokoka.
My name is George Lee. I'm the president and CEO of Training to Fish International. We've been doing the work in the Congo, and we've been coming to Tanzania doing a lot of evangelistic meetings. We started in a couple of years ago, and so far we have started 82 churches in the Congo. And now we have started a training center, an evangelistic school, where we're training other people to go and preach the gospel. We have 70 Bible workers, and we give them a stipend to go and preach the gospel. So far we started 82 churches. We have a clinic that we're working on. We have a bakery that the Lord has blessed us to do. And the government in Congo love the work we do medically, so they allow us to take their medical trucks and go out into the other areas and give a triage and all the different things to the people who can afford it. Because in Congo, the people live on less than $1 a day, so it's very hard for them. We also dug 12 wells in different areas for water, so people can get water to drink.
Tumebarikiwa sana sababu walikuwa na watoto wadogo ambao pia wanafanya mafunzo yao ya taaluma mbalimbali wanazojifunza katika vyuo mbalimbali, lakini nao wamejitoa katika hali ya kujifunza na kumtumikia Mungu kwa njia ya kuhubiri. Kwa hiyo ni watu ambao wamejitoa kamilifu kwa gharama zao na ulinzi zao na kila kitu. Lakini Mungu amewabariki sana kwa sababu wanapokabiliana na changamoto za mazingira tulio nayo, lakini wamejitoa kikamilifu kumtumikia Mungu. Kanisa katika conference hii, katika makanisa mbalimbali wametoa support kubwa sana kushiriki katika vituo hivyo mbalimbali. Mungu apate kuwabariki sana, tukiamini ya kwamba siku ya Jumamosi tutakuwa na ubatizo mkubwa na ubatizo wa mwisho utakuwa tarehe 23. Mwenyezi Mungu apate kuwabariki sana tunapoendelea kuombea mahubiri haya.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Franki Julius Msangi, ni mchungaji ambaye ninachunga mtaa wa Kisima. Mtaa wa Kisima unapatikana katika mji wa Same, na tumebahatika katika conference yetu hapa Same mjini kuwa na mitaa miwili, Kisima pamoja na mtaa wa Same. Na hakika tumebarikiwa sana na mapokezi mazuri ya wageni wetu kutoka kule Uingereza pamoja na Marekani. Wamejitolea kwa ajili ya kufanya injili pamoja nasi katika mitaa yetu hii, na hakika tumebarikiwa sana kuwa pamoja nao. Watu wengi wameitikia na watu wengi wanatoa maisha yao kwa Yesu, na hakika miisho ya mikutano hii itakuwa yenye baraka tele katika mji wetu huu wa Same.
Hadi kufikia hapo sina la ziada, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Hope Media NETC. Usikose kuungana nasi tena katika kipindi kingine cha yaliyojiri kutoka hapa NETC katika juma lijalo. Kwa maoni na ushauri waweza kutuandikia kwa nambari za simu zifuatazo: 0713365252 au 0784365252. Kutoka Hope Media NETC, ulikuwa nami mtangazaji wako Bencare Dawson.